Mwenyekiti wa kijiji, nataka muongeze nguvu za wananchi.
Asante,
Nataka muongeze nguvu za wananchi. Haka hautoshi mkurugenzi, watu wa ardhi. Mimi nataka waje hapa wafanye survey, eneo hili lipate hati, pamoja na kuwa ni sehemu ya kijiji. Sitaki mje mvuruge vuruge tena.
asante kwa hilo, barikiwe.
Muhimu sana. Huko baadaye mimi matamanio yangu ni kwamba polepole tutakuwa na kituo cha afya. Kwa hiyo msipabane bane hapo. Tunahitaji wataalamu wa fizikia. Sio chemistry peke yake na biolojia peke yake. Kwa nini hakuna fizikia? Siku nyingine muwaulize maswali.
Sawa sawa.
Msiache tu mnasema mwongozo.
Sawa.
Labda kama wameshaamua kwamba labda ni itakuwa nini sasa CBG, kwamba ndio wanaweka maabara ya kemia, elimu ya viumbe na nini, jiografia haina maabara, lakini vinginevyo mimi nadhani ningependa kuona michepuo yote mikuu ya sayansi ikawepo, kwa sababu huko mbele sio lazima uwe na combination moja tu.
Na biology na geography.
Unaweza ukawa na PCB, unaweza ukawa na CBG, ukawa na EGM na kadhalika.
Ah, ni kweli mheshimiwa. Sawa sawa.
Niwatake mapema kabisa, masika zinapoanza muwe mmetengeneza utaratibu wa kupanda miti kwa ustadi, ili shule ipendeze, sababu unajua huku ni mashariki, upepo mnaoona unakotoka.
Ndio. Ndio.
Vinginevyo ofisini hapa watashiba vumbi. Lakini ushauri wangu ni kwamba mngepanda miti kuanzia kule ng'ambo ya barabara.
Sawa, tumelipokea mheshimiwa.
Lakini kwa kuwa kule ni mtoni, msipande sana hii mikaratusi, mpate ushauri wa miti mizuri ya kupanda, ili tuwe na miti lakini sio fyonza maji.
Asante.
Mjitahidi sana kusikiliza vizuri yale ambayo mnafundishwa. Mjitahidi sana kufanya kazi mnazopewa za kwenda kufanyia nyumbani. Nyinyi watoto wangu wa kiume pia, hatuwezi kupata wataalamu, hatuwezi kupata viongozi kama hamtasoma vizuri na kwa bidii. Mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Kwa sana mimi nitafurahia sana. Tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba mnapata sehemu bora za kujifunzia na kusoma, ili tupate wataalamu wa kutosha, maana nyinyi ndio taifa la kesho tunalolitegemea.